Haya, karibu kwa taarifa zetu. Anza na majina yako kamili.
Yes, kwa majina kamili naitwa Bwana Mwenja Ande. Mimi ni mkazi wa hapa Meru. Yeah, najivunia.
Haya. Swali la pili, labda tukizungumzia mahojiano ya rais katika bunge, hoja yako ni gani? Umeoa labda?
Mimi nimeoa, nimeweza kuoa miaka 2 iliyopita. Sasa hivi niko na watoto watano. Na tafadhali naomba serikali hiyo design mnatupeleka, tafadhali mnatufinyilia sana sana sana.
Ah.
Ama namna gani?
Eh, bwana.
Si tumefinyilika kama vijana?
Ah, eh, bwana.
Haya, na kuna wenye hawana kitambulisho kwa wenzako, unawapea hoja gani kama mwenye ako na kitambulisho?
Mimi nasema serikali imeweza kufinyilia mwananchi wa chini. Naangalia sasa kama vijana wetu wametoka shule, hawezi kuchukua kitambulisho kwa sababu kitambulisho inachukuliwa na shilingi 2000. Saa hii wewe mwenyewe hata 100 yenyewe inapotea kuchukua ID. Wakati saa hii ni 100. Saa hii kama serikali inataka tukae bila kitambulisho waseme bwana.
Eh, bwana.
Ama namna gani?
Eh.
Huu serikali yetu bwana, huu bwana Zakayo lazima ashuke chini bwana.
Eh, bwana. Ni kweli, ni kweli.
Ama
Ni kweli.
swali lingine, swali next.
Haya, nataka kuuliza hivi, labda tukimalizia upee mwenzako mic aendelee. Nataka ungewaamrisha nini wananchi wa Meru na Wakenya kwa ujumla?
Mimi nikiongea kama mkaaji wa hapa Meru, nasema Meru kwanza sisi kimeturamba pande zote. Tulikuwa tumetarajia gavana wetu tumempeleka nyumbani kulala, lakini seneti wakaenda wakaamua wamrudishe. Bwana Ruto naye mwenyewe ameamua kutufinya kila mahali. Tunasema tumefinyika sana, hata hatuwezi ongea. Acha nipe mwenzangu hapa bwana.
Eh, bwana.
Haya.
Sema kitu.
Kwa majina naitwa Njenga.
Mpatie makofi kwake, makofi kwake.
Kwa majina naitwa Njenga.
Haya, kazi yako ni gani Bwana Njenga?
Mimi huwa nakatakata nyama na nakatia watu nyama smart smart. Sasa ile kitu mimi inanistua ni kuwa huyu bwana Ruto anatuangamiza. Mimi naweza sema anatuangamiza bwana.
Ndio.
Yaani aye mimi naweza ambiwa nimeshindwa kuendea kitambulisho. Sasa nilikuwa naendea na shilingi 50 napanda pale Maua, lakini saa hii nasikia ati ni ngiri moja. Kwani huyu rais ngiri mbili.
Ngiri mbili, ni ngiri mbili.
Alafu ukitupa kitambulisho yako hauwezi pata pesa ingine ya kuendea pale bwana.
Yes.
Sasa huyu mtu nasema wacha aende.
Haya.
Ama ni aje? Aende kabisa.
Alafu umesahau na ile kitu kingine. Kuna hii kitu kingine alisema, wewe kama hujaoa bibi, ukitaka kuendea certificate ya kuoana lazima ukuwe na ngiri 100. Huyo mnaona aje?
Sasa huyo bwana Ruto ili muamini tunawawa watu wangu. Yaani anasema hata ukioana huu unalipa bibi yako 300. Imagine huu unalipa bibi yako 300.
Hapo mwananchi wa kawaida amefinyika sana bwana.
Sasa sisi mi kama mwananchi wa kawaida nasema haki ya Mungu nimefinywa.
Kabisa.
Nimefinywa hadi nikafinyika, naona kama siwezi hii anga bwana.
Yes.
Pengine niende hadi Tanzania. Ama ni aje?
Haya.
Ama Kalonzo akuye bwana.
Ndio.
Haya, asante kwa muda wako, shukrani kwa kuungana nasi.
Ah.
Haya.